Mapambano watu wanapitia kwenye nyumba zao Munai.
Yes.
Well, apparently hapa kwa hii nyumba hii mume alipoteza kazi 2 years ago.
Mhm.
Na ametafuta ametafuta kimeumana, hajabahatika.
Yes. Mhm.
As much as wife anaendelea kufanya kazi na shughulikia mahitaji ya nyumba, but bwana ana stress bibi to the extent of bibi amechukulia bwana mikopo kibao.
Yes. Mhm. Yes.
Anasema kwamba anataka kuanza kufanya biashara, mikopo kibao.
Mhm. Yes.
The last two mikopo alimchukulia mke, mume alianza kumwambia kwamba akimwambia pesa hakuna, anamwambia by the way, hata naona tu afadhali nijinyonge, afadhali nijitoe uhai, niondokee, muishi kwa amani.
Mhm. Yes.
Inaonekana nikiwa siko mtaendelea na maisha vizuri sana.
Mhm.
Sasa bibi anashangaa, wakati ambao nimeweza kusaidia, nimesaidia, nimechukua mikopo kuweza kusaidia na bado hujainuka bado, and I understand kama mume wangu, lakini imefika mahali ambapo una blackmail kuwa utajitoa uhai ndio nikuchukulie mkopo. It is too much.
Unajua Tina, kama mtu anakupenda Tina umtishie hivyo Tina, unajua huwa anachangamka.
Wapi huko?
Nilikuwa na yule girlfriend yangu wa kwanza alikuwa anaitwa Anne Wairimu.
Yes.
Tina naenda pale nanunua kamba ya mbuzi Tina, nakuja najipaka robe. Hata siongei nalia tu.
Uko na kama mbuzi hapo kana unalia.
Kamba nimeweka hapo juu ya meza Tina na najipaka hiyo robe kwa macho.
Nyinyi mnakuwa na wanawake wako na roho ndogo sana.
Na sasa labda Tina nilikuwa nataka 20,000 ama 30 Tina ananipatia. Tukaendelea hivyo, yani hata mimi nilikuwa namtishia tu hivyo Tina. Naongea ati kuna haja ya kuishi kwa hii dunia. Mimi ni nani sasa mimi? Mimi ni nani? Eh?
Hujakutana na walio huku, hujawahi kutana na walio wao.
Anaguzwa Tina. Sasa Tina unajua mimi nilizoea nikazoea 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 mpaka kuna siku sasa nikaiba pesa yake Tina. Akanitia watu. Hiyo kamba nilikuwa nayo ndio ilisaidia kushuka na balcony karibu aniue.
Hey!
Tina ukiona mtu amefika hiyo point, jua Tina ako na shida.
Yes. Ako na shida.
Na nasema kama Tina ni mpenzi wako Tina, at least Tina zuia.
Umzuie kujitoa uhai.
Ndio Tina kupoteza baba watoto sio mchezo Tina. Kwanza na hapo sasa Tina kumbuka ni bwana yako, baba watoto Tina.
Ooh, so uingie kwa mikopo, ukuje ubebwe, ukuje uhangaishwe kwa sababu baba ya mtoto wako has become a weakling now, to the extent now anakuthreaten, anakublackmail, anakufanya kila aina ya madhambi, utoboke na pesa zenyewe hazikuna mali, hujui mali zinaenda mnaye.
Na maisha yamekuwa ngumu Tina. Sasa Tina tunakwambia nini? Tina unajua kuna njia zingine Tina, labda ukiambia mtu na mdomo tu ile ya kawaida Tina hasikii, utafanya nini? Kuja tu Tina, nunua kamba yako.
Yes.
Usiongee mambo mingi.
Yes.
Jipake tu pale, enda jipake za vitu tu hapo kando, kuja tu anza kulia tu.
Do you think that's normal even, Munai? Do you think that's even normal?
Kama hiyo ndio njia Tina mtu atatoboka.
Unafikiri ni normal?
Utafanya nini Tina?
Ndio nakuuliza, unadhani hiyo ni normal ndugu yangu?
Kuna wengine tu kuja Tina ya kawaida Tina hata kupea hata ndururu.
Ukifikiria tu.
Hata kupea hata ndururu.
Lazima ufanye sarakasi.
Lakini Tina utaimagine hata Tina ni wewe Tina, mtu amekaa tu vizuri sana, ashakula breakfast, kamba yake iko pale Tina, analia tu na ongei na mtu.
Let me ask you a question. Wewe unafikiria unaweza tishia na kitu kama hiyo?
Wewe hata unaweza nyonga mtu wewe vile naona. Tina kuna mimi nakwambia Tina wale kuna Tina kina dada wako na roho ya huruma.
Nakuuliza. Yes, kwa hawa wanadada wajinga nakwambia, wacha roho ya huruma.
Si wajinga Tina, sisi ati ni wajinga Tina.